Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kusogezea updates zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya maneno bana kusambaa kwa mitandao hii ya kijamii juu ya mwanadada Zuchu bana kuwa na mtoto, na wengi kusema ya kwamba sababu ya Zuchu kuwa na mtoto imesababishwa na mama yake, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akificha Zuchu kuwa na mtoto kwa muda mrefu sana, na watu kusema kwamba lawama zote hizi ambazo zinaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii muhusu mwanadada Zuchu, sasa kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani bana, inabidi zimwangukie mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana, juu hiki ambacho kinaendelea. Ifahamike kwamba kumekuwa na video clip ambayo ikisambaa hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kwenye video ya zamani sana mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, video yenye miondoko ya muziki wa taarabu, alionekana mwanadada Zuchu bana akiwa na muonekano wa zamani sana, na wengi husema kwamba hapo ndipo ambapo Zuchu alikuwa tayari amepata mtoto. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo bana, ilibua mizozo na mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba kwa nini kumekuwa na hizi taarifa ambazo zinaenea hivi sasa za Zuchu kuwa na mtoto wakati alisha kutuambia kwamba hakuwahi kuwa na mwanaume yote zaidi ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Baada ya swali hilo bana, juu ya mashabiki wakitamani kufahamu hiki ambacho kinaendelea kuwa ni cha kweli, wakaja kugundua ya kwamba kumbe ni kweli, lakini baada ya shabiki kutoka huko Zanzibar bana ambaye anamjua mwanadada Zuchu kindakindaki kucomment kwenye ile video na kusema kwamba Zuchu ana mtoto na mtoto huyo bana yupo kwa dada yake ambaye huko huko Zanzibar anamlea. Kwa hiyo baada ya siri hii bana kufichuka bana, kumeibuka mizozo mingi sana, watu wengi kumlaumu sana mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Omar Kopa, kusema kwamba haya ambayo yanaendelea yeye yuko wapi asiyazungumze kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanae Zuchu. Na ndio maana kumbe alikuwa ni mtu ambaye akipinga sana mahusiano ya Diamond Platnumz na mwanae Zuchu, kumbe anaufahamu ukweli wa mwanae Zuchu ya kwamba tayari alishakuwa na mtoto, na sidhani ya kwamba kama haya Diamond Platnumz anayafahamu bana, ni jambo ambalo linaendelea kugusa hisia za watu wengi sana. Wengine wanasema kwamba huenda ikawa Diamond bana anayafahamu kwa sababu kama ni kweli alishawahi kulala na mwanadada Zuchu bana, anamfahamu kiundani. Kwa hiyo hiki ambacho alikizungumza kusema kwamba Diamond Platnumz yeye ndo mwanaume wake wa kwanza, huenda ikawa labda Diamond amekuwa ni mtu ambaye ana siri yake ambayo anaifahamu, na ndio maana amekuwa akimpiga matukio mwanadada Zuchu kila siku ya kuwa na wapenzi wengine, kwa sababu anajua siri ambayo inaendelea kwa mwanadada Zuchu, na ndio maana amekuwa akimtengenezea matukio kila siku. Kwa hiyo ni jambo ambalo hivi sasa limezua mijadala mingi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na wengi kusema kwamba mambo haya inabidi wamlaumu mwanamama mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu, kwa kuficha siri kwa muda mrefu, kwa sababu yeye kama mama bwana, nadhani ya kwamba anafahamu kwamba mwanae ana mtoto, kwa maana kwamba yeye mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Omar Kopa anafahamu ya kwamba ana mjukuu kwa mwanadada Zuchu ambaye yupo kwa dada wa Zuchu. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatakiwa alaumiwe sana mama mzazi wa Zuchu, Bibi Khadija Omar Kopa. Sasa siku ya leo bana, kupitia kwenye moja interview ambayo ameifanya Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu kwa visiwani Zanzibar bana, ameweka wazi juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba Zuchu hakuwahi kuwa na mtoto na hizi ambazo zinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii zipuuzwe, kwa sababu yeye hakuwahi kuelewa kwamba Zuchu ana mtoto. Kwa nini wamekuwa ni watu ambao wakimzushia sana mtoto wake Zuchu kimaneno na ukiachana na ile wamekuwa ni watu ambao wakimpiga sana vita mwanadada Zuchu kuwepo pale Wasafi. Kwa nini wamekuwa ni watu ambao wanamchukia sana Zuchu mpaka kufikia hatua ya kutunga kauli kama hizo? Nadhani kwamba Diamond Platnumz akizisikia hizi taarifa atajisikiaje? Kwa hiyo imeonekana kwamba kama vile wamekuwa ni watu ambao wakimtengenezea mwanangu mazingira ya kufukuzwa pale Wasafi kila siku, na nimekuwa nikizungumza sana kwa mitandao ya kijamii, lakini wamekuwa ni watu ambao hawanisikii. Laiti kama ningekuwa nafahamu ya kwamba mwanangu angepitia haya yote, basi sidhani kama ningeenda kumwombea pale Wasafi, na natamani kama kungekuwa kuna uwezekano nimtoe mwanangu pale Wasafi nimpeleke mbali kabisa na nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu wamejawa na maneno ya husda, wamejawa na maneno ya roho mbaya katika swala zima la kuwachukia wenzao mpaka kuamua kutengeneza hizi rumors. Wamemzungumzia maneno mengi sana mwanangu, kumshinikiza maneno kwa mamake na Diamond, mpaka mamake Diamond amekuwa ni mtu ambaye kama vile anatengeneza mazingira ya Diamond Platnumz ili asiwe karibu na mwanangu. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii, na yote haya wakimzungumzia mtoto wangu, lakini kitu ambacho namwombea Mungu azidi kumlinda. Hawa wawe tu ni watu wa kumzungumzia, lakini wasimzulu kwa sababu siku zote bana, mtu anapokuwa anaongea alafu anaona yale ambayo anayaongea mtu kama vile anapuuzia, huenda akajifikiria kumzuru. Kwa hiyo kitu ambacho naomba kwa mwanangu, kila siku namwombea dua, sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani bana, amlinde juu ya maadui zake, kwa sababu wamekuwa wakimpiga vita kila siku tokea awepo pale Wasafi. Ukweli ni kwamba mpaka hivi sasa mwanangu ndo msanii pekee wa kike ambaye ana jina kubwa sana hapa nchini Tanzania, na mimi sishangai mti mwema bana huwa kila siku unapigwa mawe, na ndio maana mwanangu amekuwa akipigwa vita kila siku, na ndio maana mimi nimekuwa Kila anapofanyiwa interview juu ya mahusiano ya Diamond na mwanangu, nimekuwa nikificha kutokubali, kwa sababu endapo kama nitaweka wazi basi kutakuwa na maneno mengi ambayo ya kubadilishwa badilishwa tu kwa mitandao ya kijamii. Haya ni maneno ambayo amezungumza mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Kopa kumtetea na kujitetea mwenyewe, kusema kwamba maneno ambayo wanamrushia kusema kwamba anafahamu siri ya mwanadada Zuchu kwamba ana mtoto bana, ameyakanusha na kusema kwamba mwanae hana mtoto na amekuwa akipigwa tu vita na baadhi ya watu ambao wanamchukia, lakini ukweli ni kwamba mwanae hana mtoto na pia amekuwa hafahamu mahusiano ya mwanae na bwana mkubwa Diamond Platnumz, na kusema kwamba mtoto wake yuko single sasa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo watu wengi wameanza kumrushia maneno mama mzazi wa Zuchu bana Bibi Khadija Kopa baada ya kuzungumza hayo na kusema kwamba huenda kuna vitu vingi anakuwa anaficha, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani bana, kuongea uongo alafu anafunga, huenda ikawa labda anajaribia swaumu mtu, kwa sababu yule mtu ambaye amezungumza hivi sio chizi bana, ni mtu ambaye huenda ikawa labda amefuatilia kiundani. Kwa nini asizungumze siku zote mpaka aje kuzungumza sasa hivi? Kwa sababu Zuchu wa kuanza kupata umaarufu siku ya leo bana, amepata umaarufu muda mrefu. Kwa hiyo hata hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii huenda ikawa labda ni kweli bwana mwanadada Zuchu ana mtoto, kwa sababu hata umri wa mwanadada Zuchu umekwenda, na wengi walizungumza haya baada ya kuliona tumbo la mwanadada Zuchu kuonekana kwamba kama vile alishawahi kuzaa, na wengi walisema ya kwamba kwa tumbo hili la mwanadada Zuchu bana huenda alishawahi kupata mtoto. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye ametuficha. Kwa hiyo siri hii ambayo imefichuka bana imezua mijadala na gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii na watu kuamini ya kwamba huenda ikawa labda ni kweli mwanadada Zuchu ana mtoto wa miaka 5 ambaye amempatia dada yake ili ionekane kama mtoto huyu ni wa dada yake, kumbe ni mtoto wa kwake ambaye wanamlea kwa asili sana huko Zanzibar bana. Ni tukio ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ambalo nimekusogezea hapo mpenzi wa Jongo Media kwamba mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Kopa nguli ya muziki miondoko ya taarabu visiwani Zanzibar bana amekanusha madai ya kwamba mwanae ana mtoto wa miaka 5 na kusema kwamba wapuuze hizi habari zinazoenea kwa mitandao ya kijamii kwamba mtoto wake hana mtoto, na ingali kama angekuwa na mtoto basi yeye kama bibi angefahamu na angeweka wazi, kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani bana. Baada ya kuzungumza haya, mashabiki wameonekana kama vile hawakupendezwa juu ya hiki ambacho kinaonekana na kusema kwamba mama mzazi wa Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akificha siri nyingi sana za mwanae juu ya haya ambayo yanaendelea, kwa sababu hata Diamond Platnumz bana alipotangaza kuwa na mahusiano na mwanadada Zuchu, yeye amekuwa ni mtu ambaye akipinga na kusema kwamba afahamu mahusiano ya Diamond na Zuchu. Kama haya tu ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, kila mtu anafahamu, na amekuwa ni mtu ambaye akiyakanusha ndio ataweka wazi juu ya mtoto kwa mtoto wake. Ni jambo ambalo linaendelea kuumiza vichwa vya baadhi ya mashabiki wengi sana ambao wanafuatilia muziki wa mwanadada Zuchu, wengine wakiamini kwamba kweli Zuchu ana mtoto, lakini wengine wakisema kwamba huenda ikawa labda tu ni rumors, watu wameamua kumchafua mwanadada Zuchu. Nadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba mwanadada Zuchu ana mtoto tena wa miaka 5 ambaye amemkabidhi dada yake, unadhani kwamba ni cha kweli? Na endapo kama Diamond Platnumz atazipata hizi taarifa kwa mwanadada Zuchu, unadhani kwamba atachukua uamuzi gani? Huenda akamfukuza mwanadada Zuchu pale Wasafi kwenda kujitegemea mwenyewe, au swala la mahusiano yao yakavunjika? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndo mwanzo nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend baba Omedia. Kama tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno andikwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Kitu ambacho tunakuomba bana mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media ni kuendelea kusalia nasi, maana ni kituo chako sahihi kwa ajili ya kupasha habari zote za wasanii ambao wanawapenda hapa Bio Media. Baki nasi for more updates.